Mwenyekiti wa chama wilaya, mwenyekiti wa serikali ya mtaa na viongozi wengine waandamizi meza kuu, wageni waalikwa, wananchi, lakini sambamba na wafanyabiashara mlioko eneo hili. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini na sisi pia kama jeshi la polisi tunayo salamu yetu, tunayo slogan yetu. Nikisema nidhamu, haki, nikisema nidhamu, haki, weledi na uadilifu, wewe sema msingi, sema msingi wa mafanikio yetu. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu, msingi wa mafanikio yetu. Basi wananchi, niko hapa kwa ajili ya kuzungumza swala la ulinzi shirikishi. Dhana ya ulinzi shirikishi ni nini? Dhana hii ni kuisogeza jamii inayotuzunguka, wananchi na jeshi la polisi. Hapo nyuma kulikuwa na ile mentality ama fikra ya kwamba huwezi kumsogelea askari wa jeshi la polisi na mkaweza kushirikiana naye katika mambo mbalimbali yanayohusiana na usalama. Lakini leo hii tumekuja mpaka ngazi ya mtaa kabisa. Kama ni kule pembezoni vijijini tunasema kitongoji. Kwa hiyo lengo kuu ni kuhakikisha kwamba maeneo yetu yanakuwa salama. Na hii ni pale ambapo sasa tunawahitajini nyie kutoa taarifa mbalimbali, viashiria mbalimbali vinavyohusiana na uhalifu. Wewe na jirani yako, wewe na mwenzako. Usalama unaanzia ngazi ya familia, unaanzia ngazi ya mtu mmoja mmoja. Swala la ulinzi, swala la usalama ni la kwetu sote. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kulielezea hilo kwamba pindi unapoona viashiria vyovyote vile vinavyohusiana na uvunjifu wa sheria, uhalifu wote ule hatarishi katika mazingira yetu, toa taarifa katika kituo cha polisi kilicho karibu na wewe, uongozi wa serikali ya mtaa, uongozi wa nyumba 50 kwa maana ya wajumbe, lakini pia nyie kwa nyie, ili muweze kuangalia ni namna gani mnaweza mkalitanzua kuanzia hatua ya chini. Ndugu wananchi, wakati mwingine hatunaweza tusiweze tukafanikisha zoezi la kulinda maeneo yetu, hasa nyakati za usiku. Sheria inasema sisi sote tunapaswa kuwa walinzi wa maeneo, lakini kwa namna moja ama nyingine imekuwa ni ngumu. Maeneo mengi wanachofanya ni nini? Wakati mwingine wanateua wale vijana kwenye maeneo yao waweze kuwasaidia, kwa kuwa hili ni swala nyeti, hili ni swala muhimu, na hakuna namna, lazima tuwe salama. Kama tulivyoangalia au tulivyosikia taarifa hapa, ripoti, ya 19 hadi leo 2024 kwamba tayari tunao vijana wanaotusaidia kwenye maeneo yetu. Lakini sasa tunawajibika kuhakikisha kwamba sasa hawa vijana tunawapa nguvu. Tunawapa nguvu ili waendelee kutusaidia angali na sisi tuko busy na shughuli zetu mbalimbali. Tunafanyaje sasa? Ni mnakaa katika vikao vya namna hii, vikao vya wananchi, na kuangalia nini cha kufanya. Tunawawezeshaje? Tunawapa nguvu ya namna gani ili wasichoke na wasiweze kurudi nyuma. Tayari tumeshaona kwenye baadhi ya maeneo vijana hao wanaotusaidia wamekata tamaa. Wakati mwingine tulikaa kama hivi tukayajenga, lakini mwisho wa siku ikaleta shida kidogo. Kwa hiyo tunapaswa kuhakikisha kwamba sasa tunaimarisha hivi vikundi na tuwe na ulinzi madhubuti katika maeneo yetu. Lakini pia nataka niongezee swala la usalama barabarani. Kwa mfano maeneo ya Kariakoo, hasa nizungumzie maeneo ya Kariakoo. Kumekuwa na changamoto kwenye maeneo ya wakati mwingine hatuna vivuko au vivuko vile vya watembea kwa miguu viko mbali. Lakini tunapaswa kuchukua tahadhari. Wakati mwingine tunakuja na watoto wetu huku. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba wanakuwa wako salama, lakini pia kwenye maeneo ya taa, taa inapowaka, taa inaporuhusu aidha magari ya upande fulani ama upande mwingine, chukueni tahadhari. Usije ukapita eti tu kwa ile dhana ya kwamba wananiona. Hapana, taa ikuruhusu ama magari yasimamishwe na taa, ndipo wewe ufanyaje uweze kupita. Kwa hiyo tuchukue tahadhari kuhakikisha kwamba tunakuwa salama. Asante sana.
Baada ya.
Ni polisi kata, kata ya Jangwani. Kata ya Kariakoo na kata ya Jangwani ni kata jirani. Kwa hivyo basi nimekuja kushirikiana na nyinyi ndugu zangu, kwa sababu kuna wengine wana maduka Kariakoo, wengine wana maduka Jangwani. Kwa wenye maduka Jangwani, mimi ni polisi kata wao. Sawa wananchi, unapokuwa una shida kata ya Jangwani nione, nipigie simu tushirikiane kwa changamoto yoyote ile, napatikana hata usiku wa manane nipigie simu. Naomba nitoe namba yangu ya simu kwa wenye shida kata ya Jangwani, wenye changamoto yoyote. Unapokuwa unaona jambo lako haliendi kituo cha polisi, nipigie simu. Naomba nitoe namba yangu ya simu ya mkononi unapokuwa una changamoto yoyote ile. Namba yangu ya simu ni 0653 31 80 45. Karibuni sana kata ya Jangwani.